Kuna mambo ambayo ukiangalia hii Kenya, unaamka asubuhi unashtuka tu.
Naam. Ehe.
Ulisema kwamba kuna watu walikuwa wamepanga kwa Registrar of Political Parties na wote wanataka jina ya chama itwe Gen Z Party of Kenya.
Yes sir. Gen Z. Gen Z, Gen Z, Gen Z. Msajili wa vyama anakuambia kwamba ametimua zaidi ya watu 20
Wote wanataka wasajili chama kinaitwa Gen Z Party of Kenya.
waliokwenda kule kusajili chama Gen Z.
Ndio wafanyie nini?
Atufanye nini? Watafute nayo kura mwaka wa 2027.
Melody kitawaramba. Kuna vyama vingi hii Kenya na havina members by the way.
Naam, naam.
Wewe nani alikuwa Gen Z walisema they are formless, they are leaderless, they are shapeless. Kulikuwa shapeless kweli? Waliingia wengine ilikuwa ni?
They were kiongoziless, they were tribeless.
Yeah. Yes.
Zilikuwa nyingi.
So nauliza, who told you we ukiunda chama uite Gen Z ati Gen Z wataingia ndani? Now they don't want a party. Hata hawataki kujulikana.
Imagine. Sasa mtu amekaa tu akasema hapa ni wakati wa mimi kufanya nini, kuanguka nayo.
They don't want a leader. Ako wapi?
Akaamua tu acha nianguke na hili jina Gen Z, niende nikasajili chama. 2027 nitafute mmoja awe rais, mwingine awe governor, mwingine awe MCA, mwingine awe mama county, mwingine awe mbunge, senator.
Kuna vyama vingi hii Kenya Melody, vimekuwa miaka na vina hata MCA moja. Hata havina. Si ati viendaki kwa uchaguzi, vingine mpaka vinatoa rais.
Jamani. Oh.
Rais kura yake ikihesabiwa haitoshi. Unajua ni kura, si ati hawana kura, ni hazitoshi.
Ni mbili. Jamani. Ndo hapo sasa.
Wewe unajua hii Kenya kulikuwa kuna somo kura ya urais, matangazo ya kura ya urais. Unasikia mwingine sijui 80,000, sijui mwingine 40,000, 100. Kuna mtu anatoka bila.
It's interesting. Japo kwamba Gen Z wenyewe walikuwa wamesema another way pia ya kuhakikisha kwamba kuna kuwa na uongozi mzuri katika taifa hili.
So
Wengi wao walisema kwamba watachukua vitambulisho na ikifika 2027 watapiga kura.
it's okay.
Hawakusema kwamba tunachukua vitambulisho tuanzishe chama chetu.
Chama kura tapiga.
Wao walisema kwamba the other thing ambayo nataka tufanye, walikuwa wanatoa ushauri wana Gen Z, ni kwamba sote tuhakikishe 2027 kila mmoja ana kitambulisho chake vizuri, ana kadi yake ya kupigia kura, kisha tutapiga kura. Si kwamba tutapiga kura na chama cha Gen Z. Wao walisema tutapiga kura.
Kwa hivyo usijidanganye kwamba ukiunda chama uite Gen Z Party of Kenya, Gen Z wataingia nani? Wao wanaweza kuja kupiga kura tu kivyao.
Radio Citizen.
Radio number